Mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribishe tena kwenye Zoom Sport tuweze kutizama taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri barani Afrika, lakini kunako nje ya bara la Afrika tuweza kujuzana mengi kabisa, ikiwemo kitaifa bana, yale ambayo wengi walikuwa wanatarajia lakini yakaja kiutofauti baada ya mchezo ghafla tu kuweza kuzimika. Kipi ambacho tutaweza kujuza, tutaweza kufahamu hapa hapa ndani ya Zoom Sports. Lakini kimataifa kule, Man U kidogo imeonyesha jitihada za kuweka suluhu dhidi ya Arsenal. Je, ni kipi ambacho wanafanya au ni mazoezi zaidi ambayo wanaweza kuyafanya mpaka kuweza kukinzana na kuwa sawa pamoja na timu kubwa kama Arsenal? Tutaweza kujuzana wote kabisa ndani ya Zoom Sport. Kumbuka hapo nami Tobias Kisima, lakini niko naye Eriki Keyman. Siku ya leo tutaweza kukujuza kabisa vizuri kuhusiana na sakata zima la dabi. Eriki Keyman, habari za wakati huu bana?
Bana nzuri, mambo yanakwenda vizuri kabisa, lakini sio vizuri sana.
Ilikuwa siku ya Jumapili ilikuwa iwe ni siku ya vilio na furaha kwa wengi sana, lakini
Sasa mambo tunasema kwamba ajenda vizuri, yani ajenda vizuri sana kama watu walivyokuwa wanategemea. Yeah.
Lakini ndo hivyo. Ndo hivyo.
So ndo hivyo, watu wamepoteza muda, yani kuna watu wameingia hasara, kuna watu wamelia, kuna watu wametumia fedha zao kwa ajili ya kuandaa biashara zao wakijua kwamba moja kwa moja pesa itarudi na watakwenda kupata faida, lakini mwisho wa siku na ngachinu.
Ndo hivyo. Ndio. Kabisa. Sawa, ipo hivyo.
Kwao ni maumivu pia.
Ipo hivyo moja kwa moja, mtazamaji wa Gift Online TV tutaweza kukujuza vyema kabisa. Lakini kumbuka tunapewa nguvu kabisa na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry peke yake. Yaani kwamba maji haya yanapatikana kwenye huduma tu, maji ya uzima, chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Kwa hiyo moja kwa moja maji haya tutapata kwenye huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Ili uweze kufika hapa moja kwa moja, basi ukitoka Moshi mjini, mbele kidogo ya Kibosho Road utaweza kuulizia kwa Gideon, au moja kwa moja upande huo huo unaweza kuona kabisa kibao kilichoandikwa barabara ya kwa Gideon, au ukishukia kituo cha mashine inakuwa ni vizuri kabisa, unarudi nyuma kidogo unapita na hiyo njia ambayo imeandikwa barabara kwa Gideon. Lakini kama unatokea barabara ya Arusha kule, umetokea Boma huko, moja kwa moja ili uweze kufika hapa, utaweza kushukia kituo cha mashine, alafu utavuka barabara, kirudi kidogo, ukiwa unasogea mbele kidogo, moja kwa moja basi utaona kibao kilichoandikwa Mlima Moria Ministry. Utaona pia kibao kidogo pia kimeandikwa barabara kwa Gideon. Basi moja kwa moja utaweza kufika katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Ipo hivyo moja kwa moja. Ricky Keyman, nianze kwako.
Muda wa kimichezo.
Dabi ilikuwa inatarajiwa sana kwa wengi. Hatimaye kilichotokea ndo hicho. Nianze kusema labda au tuanze nyuma kwanza. Japo nilitaka nianze moja kwa moja. Imekuwa ni dabi ya 13 kwa takwimu. Wengine wakisema ni 7, lakini wengi walioanza mbali huko wanasema ni 13, kwamba huenda hizi kwamba sio kwamba ni tetesi au ni nini, ni kukimbia, yani ni kukimbiana, niseme hivyo. Wewe kama mchambuzi uliozoea masuala mazima ya mpira, nije kwako. Je, hii ni sahihi kwamba walikimbiana kwenye swala zima la dabi?
Siwezi sema kwamba walikimbiana.
Ndio.
Nikizungumza kwamba walikimbiana, hii inaweza hii kauli anapaswa kuzungumza shabiki.
Ndio.
Yaani naweza nikasema kwamba kwa tukio ambalo lililotokea ni tukio ambalo sio zuri kimichezo, lakini pia ni tukio ambalo linaonyesha pia makosa ambayo yapo kwenye ligi yetu.
Ndio.
Yaani kwa namna ambavyo Simba Sports Club walivyoandika ile barua, taarifa ambayo walikuwa wameitoa moja kwa moja, wakaandika pia barua yao kuelekeza kwenye bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba tunaweza tukasema kwamba kuna sehemu walikuwa wako sahihi kutokana na kile ambacho walikuwa wamefanikiwa, wamefanyiwa. Kwa hiyo walikuwa wako kwenye kutetea haki yao. Umeona?
Ndio.
Walikuwa wapo kwenye haki ya kutetea haki yao.
Kutetea haki, ndio.
Tunawatazama Simba namna ambavyo walifika kwenye eneo husika kikanuni sawa, Walikuwa wako sahihi kikanuni, walikuwa wanaruhusiwa kucheza, kufanya mazoezi siku moja kabla mchezo ya wanaruhusiwa vizuri kabisa, ila namna ya kutoa taarifa Simba hawakufanya hivyo ya.
La uwanja. Ndio. Kikanuni wanaruhusiwa, kikanuni wanaruhusiwa. Lakini Sawa, kikanuni inaruhusiwa, lakini wanasema zipo sheria za mchezo za uwanja ambazo zinasema kwamba ukiingia na magari kwanza uingie na moja, si ndio hivyo?
Mm, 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 mhm.
Lakini kwa nini tetesi kwamba zilikuwepo gari mbili?
Mm. Sasa hizo zote ambazo tunazozungumza hizo tutaishia kwenye penyenye au tutaishia kwenye vitu ambavyo tunasema kwamba tunahisi.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa tuzungumze uhalisia wa jambo ambalo lipo, ambalo tunatazama kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kanuni ya kimichezo zaidi, ambapo tunatazama kipengele ambacho ni kanuni ya 17 kifungu namba 45 kinasemaje kwamba timu ngeni inaruhusiwa kufanya mazoezi katika uwanja siku moja kabla.
Twende kwenye Ndio. Ndio. Kabla, ndio.
Simba wamefika kwenye eneo hilo muda wa saa 1 za usiku na ni muda ambao unaendana na siku ya mchezo ambao ni tarehe 8.
Ndio. Ndio.
Wao wakafika tarehe 7, walikuwa wako sahihi kwenye eneo la kufika, lakini kosa la Simba liko kwenye engo ya utoaji wa taarifa, namna ambavyo walipaswa kutoa taarifa kwa kamishna wa mchezo, meneja wa uwanja, lakini pia kwa upande wa timu mwenyeji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba hawakufanya hivyo vyote. Hii yote ikapelekea sasa wao kuzuiwa kwenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Sasa tunakuja ni kwa nini mpaka mchezo uahirishwe? Kwa nini mchezo uahirishwe?
Mchezo uahirishwe. Ndio, tuje hapo.
Je, tunatazama, je, kanuni inaruhusu mchezo uahirishwe kutokana na tatizo ambalo Simba timu ngeni haijafanya mazoezi kwenye mechi ya mwisho?
Sawa,
Hii bado tunakuja ni hapana.
ningehitaji kufahamu kanuni kwa sababu kila mchezo ambao unachezwa zipo sheria na taratibu zake ambazo zinaweza kuruhusu kutoa taarifa kwamba bana sisi hatutaweza kucheza kwa hichi na hichi.
Mm, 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 mm,
Nisogezee mbili za muhimu ambazo tumezizoea sisi kama sisi ambazo ili mchezo uchezwe au usichezwe.
mm, mm. Ili mchezo uahirishwe ni janga limetokea, janga liwe limetokea.
Ndio. Namba moja, jambo ndio. Moja.
Janga hii ikiwa inamaanisha kwamba aidha timu wachezaji wake wamepata tatizo, majeruhi yani wamepata ajali, hiyo ndo tunatazama, na dalili ya hali ya hewa, yani aidha mvua imenyesha kwenye eneo la uwanja pitch, paka inaonekana kabisa kiuhalisia mchezo kuchezeka italeta tutakosa burudani.
Ndio. Ndio.
Ndio vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mchezo kuahirishwa, lakini si hujuma hizi nyingine za nje ya uwanja zinaweza kusababisha mchezo kuahirishwa.
Ndio.
Hapa inakuja kutokea tatizo kama hili linapaswa kuja kutatuliwa kwenye kamati ya masaa 72 kutokana na namna ambavyo kanuni inasema na kanuni inasemaje, kwa namna ambavyo Simba walichofanyiwa.
Ndio. Ndio.
Kuna kipengele pale, ikija kuonekana kweli kwa wamefanyiwa vile ambavyo walikuwa wanalalamika, mtuhumiwa iwe ni timu ama mtu, kuna faini ziko pale ambapo kuna milioni 1, kuna milioni 2, kuna milioni 5.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa wakulaumiwa ni nani mpaka huu mchezo hujachezwa?
Ndio. Ndio.
Simba namna ambavyo wamecheza nani yao wamefanikiwa vizuri sana katika barua ambayo waliiandika, yaani wamefanikiwa kwa 100% kwa lengo lao ambalo walilolitaka kwamba mechi hatutoshiriki, na wakafanikiwa.
Ndio. Sawa.
Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pale ndipo ambapo waliingia kwenye mtego, yaani tunasema kwamba walijaa kwenye mfumo baada ya kuja kutoa taarifa mchana muda wa saa 9 kwamba ambao ni siku yenyewe ya mchezo kwamba hii mechi imeahirishwa kutokana na 1 2 3.
Ndio. Ya mchezo ndio.
Na bodi ya ligi yenyewe kuna makosa mengi ambayo wameyafanya pale. Wameandika kabisa kwamba Simba kikanuni nini wanaruhusiwa kila kitu kutokana na kifungu namba kutokana na kanuni ya 17 mabano 45 wanaruhusiwa kufanya mazoezi, lakini hawakutoa taarifa kwa wahusika hawa.
Ndio.
Hivyo tunauahirisha huu mchezo pale. Tayari ni kosa moja kubwa sana bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo walilolifanya, ambapo tunakuja sasa walichokuwa wanapaswa kukizungumza bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa uelewa wangu na namna ambavyo nimefuatilia kanuni, bodi ya ligi walipaswa kuzungumza na kusema kwamba tumepokea malalamiko yote ambayo Simba wamelalamika Tumepokea taarifa yao na tunayapitia matukio yote.
Ndio. Tuje kwa Yes. Ndio.
Kamati ya masaa 72 itakaa na kuyatolea maamuzi. Mechi ambayo ilikuwa imepangwa kuchezwa Machi 8, 2025 majira ya saa 1 na dakika 15, mechi itaendelea kuchezwa kama ilivyo kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunakuja baada ya kamati, kitu gani ambacho walipaswa kukifanya?
Ndio.
Yaani mechi ichezwe, baada ya hapo ndo kamati waje watoe hukumu kutokana na kile ambacho Simba walilalamika.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakuja kwamba endapo kama Simba wasingefika uwanjani, hapa ndo watu wengi wanabaki kujiuliza kwamba timu isipofika uwanjani kwa asilimia kubwa kikanuni, mwamuzi anaruhusiwa kufanya yote yanayotakiwa pale uwanjani. Mwisho wa siku, baada ya dakika 15 anapuliza kipenga kuashiria mechi imeishia hapo kutokana na timu A haijaja, timu B imefika, timu A haijafika.
Mchezo umeisha. Ndio. Kutokufika. Ndio. Ndio.
Hivyo basi timu B itapewa pointi 3 na mabao 3.
Ndio.
Umeshaelewa?
Ndio.
Sasa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa namna ambavyo nimesema walipaswa kufanya, wangefanya hivyo, alafu then wasubiri kuona Simba watafika uwanjani ama la.
Tuje kwenye alama tatu. Je, endapo sheria zikifuatwa, kwa hiyo hamna timu ambayo itapata alama tatu na ambayo itanyang'anywa, si ndio hivyo?
Yaani mpaka hivi sasa,
Mpaka sasa hivi.
kwa hali ilipofikia, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wanapaswa kujitathmini.
Ndio. Ndio.
Tumeona pia barua ambayo ameandika Young Africans siku ya usiku wa kuamkia hii leo kuelekea TFF, wakiamuru TFF wawafute kazi wale uongozi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Young Africans wameandika kusema kwamba hawana imani nao, ambaye tunamzungumzia Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo, ambao hawa ndio viongozi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nao. Ndio. Wengi wamekuwa wakilalamika kwa Kasongo sana.
Yes, wamekuwa wakilaumiwa. Sasa namna ambavyo ligi inavyokwenda, namna ambavyo inaendeshwa na matukio kama haya, kunaonekana kuna mapungufu makubwa mno, na mimi sikutegemea kama wangetoa maamuzi ya namna hii.
Kwa hiyo hujatarajia kwamba angetoa maamuzi. Sasa tuje kiuhalisia sasa, maana bado hujanilenga pale kwenye pointi zangu, nimekuuliza kuhusiana na pointi.
Mm. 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 Mm.
Kwa jinsi yote yaliyofanyika, kwa muundo wote ambao umefanyika, kwa kutokuchezwa au kwa wengine pia kutokugoma, pointi tatu zitakuwa na uwezekano kutokana na labda bodi ya ligi kufanya kuwa na mistake, kwa Simba kufanya hicho, kwa Yanga hivyo, kwa kilichotokea nahitaji kufahamu pointi tatu zitapatikana au hazitotoka.
Mm. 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 Kwa kilichotokea, kwa kilichotokea, pointi 3 zinapaswa kutafutwa ndani ya dakika 90.
Ndio.
Hakuna tena pointi 3 za mezani, kwa sababu bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilishauahirisha mchezo.
Hakuna. Ndio. Yes sir.
Maana kwamba ndio Young Africans walifika uwanjani, walifika pale uwanjani ni sawa, walifika. Je, kulikuwa kuna kamishna wa mchezo?
Lakini taarifa ilikuwa wakati Yanga anafika uwanjani imeshatoka, si ndio hivyo?
Taarifa ilikuwa imeshatoka kuahirishwa. Yes, yeah.
Yes.
Kwa maana kwamba hakukuwa na kamishna wa mchezo, hakukuwa na mwamuzi wa mchezo. Hivyo Young Africans walienda wakafika pale kujifurahisha.
Yes, ndio. Furahisha tu, yes, ndio.
Umeona, kujifurahisha na kuonyesha kwamba wako tayari katika mchezo, lakini hakuna ambacho wanaweza wakanufaika nacho katika hilo.
Katika mchezo ndio.
Kwa maana kwamba tunakuja sasa, kinachopaswa kufuatwa kwa hivi sasa ni wao sasa wakae pande zote mbili, bodi ya ligi, Simba Sports Club, Young Africans, wakubaliane, waelewane, dabi ipigwe.
Ndio. Ndio. Ichezwe.
Namna ambavyo Young Africans wameandika barua yao, kuna namna ambavyo naweza nikasema kwamba wanachokishinikiza sidhani kama wataweza kusimamia mpaka mwisho. Mimi nachoamini ni kwamba dabi lazima ichezwe, manake wamesema kwamba
Ichezwe. Wanahitaji kucheza wao. Shiriki.
hawatashiriki katika tarehe nyingine ambayo itakayopangwa kwa ajili ya dabi.
Yeah.
Wao wanachojua wameshamaliza. Je, katika barua ambayo Young Africans wameandika wanaweza kuisimamia hiyo mpaka mwisho?
Sawa.
Kwangu mimi ndo naona sidhani kama wataweza kusimamia mpaka mwisho.
Kwamba haitowezekana. Na wamekuwa wakisimamia sana swala hilo, kwamba Imekuwa kwa Simba wamefanya hivyo na wao wataweza kufanya hivyo kuangalia kwamba itakuwaje.
Mm.
Sawa, tuachane na hayo.
Manake Simba ameandika barua hii kakaa kimya, katulia, na hali yake baada ya kuandika barua kafanikiwa.
moja tu,
Yaani lengo la barua yake imefanikiwa na ametulia kimya, anaendelea na mambo yake mengine. Young Africans wameandika barua ngapi? Tayari zimefika Barua hizi mbili.
Mbili.
Na bado namna ambavyo wao ndo wanaonekana wanateseka katika hili swala. Lakini Simba ameandika moja, bodi ya ligi kuu Tanzania bara ikaingia kwenye mfumo, wao wakatulia. Hapo tunasema kwamba Simba kama walishinda walichokuwa wanakihitaji.
Sawa. TFF umesema umeingia kwenye mfumo, bodi ya ligi imeingia kwenye bodi ya ligi, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi sio TFF,
Umesema kwamba wameingia kwenye mfumo.
Yeah.
Kati ya bodi ya ligi na timu ya Simba, nani mwenye nguvu mpaka bodi ya ligi akaingia kwenye mfumo?
Yaani mpaka sasa kutokana na hili tukio ambalo limetokea, Simba ndo ameonekana ni bora kuliko bodi ya ligi kuu Tanzania bara, maana lengo lake limetimia.
Nani mwenye nguvu? Nani kuliko bodi ya ligi? Na kati limetimia.
Yeah.
Sawa, naomba nifahamu kati ya bodi ya ligi na timu ya Simba, nani ni mkubwa mwenzake?
Bodi ya ligi kuu Tanzania bara ni mkubwa kuliko timu yote, ina uwezo wa kuamua chochote kile kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Bodi ya ligi kuu ni kubwa, si ndio hivyo?
Walikuwa wana uwezo wa kuendelea kusimamia kwamba mechi iko pale pale, Simba aingie uwanjani, asipoingia watajua wenyewe. Simba asipoingia uwanjani, Young Africans pointi 3, mabao 3, Simba
Wakaja kuvuruga, wakaingia kwenye mfumo, si ndio hivyo?
yes.
Ndio, waliingia kwenye mfumo. Tuje kwa kikosi cha Yanga, wao pia wakiamua kufanya kile ambacho Simba wameamua kukifanya, nani anapaswa kulaumiwa?
Kama endapo
Kama endapo Yanga ataweza kufanya kile ambacho Simba amekifanya, nani anapaswa kulaumiwa?
Mpaka hapo,
Kati ya bodi ya ligi au Yanga? Nataka nije hapo.
mpaka ije ifikie katika stage kama hiyo, maana kwamba lazima watakuwa wameshindwa kukaa pamoja na kuelewana, na walichokiandika Young Africans kwa siku ya leo lazima pia tukizingatie.
Ndio.
Wao wameishia kulaumu bodi ya ligi, uongozi wa bodi ya ligi hawana imani nao, maana kwamba ninachokitegemea mimi kukiona, Steven Mguto, Almas Kasongo wanapaswa kujiuzulu, na kama wakijiuzulu, maana kwamba wakiingia wengine wapya, maana kwamba hiyo game lazima Young Africans wataingia uwanjani, na ikitokea wanaendelea kupiga kazi kama kawaida, Young Africans wao mpaka ifikie siku ya mechi watakuwa wameshaelewana kila kitu, na Young Africans watakuwa tayari kuingia uwanja, na siamini kama Young Africans watajaribu kufanya kitu kama hicho kingine kitakachokuja kutokea maanake watakuwa hawana sababu za msingi, maana kwamba hakuna pointi ambazo zinakuja tu hivi hivi mezani pasipo kufuata taratibu.
Ndio. Hapo ndo hivyo. Ndo wao walaumiwe. Ndio. Uwanjani. Sawa. Nimelielewa hilo kwamba wakulaumiwa sana sana wakina Kasongo, si ndio hivyo?
Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na sisi tunaweza tukawa tunaishia kuilaumu bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bodi ya ligi kuu.
Tunaweza tukaishia tukawa tunawalaumu bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wamefanya hivi.
Lakini kumbe sababu ilikuwa sio wao.
Yes, inaweza ikawa ndio wamefanya wao, lazima tuwalaumu wao kutokana na namna ambavyo, yani tutawalaumu kwa sababu wao ndio kila kitu.
Ehe, sawa, tutawalaumu.
Umeona? Tutawalaumu kwa kuwa ndo kila kitu.
Tunapaswa kuwalaumu.
Yes, tunapaswa kuwalaumu kwa sababu wao ndo wanasimamia kila kitu. Sasa tunaweza tukawa tunawalaumu, lakini unakuta uamuzi ambao wao wameufanya inaweza ikawa wamefanya tu kwa kufuata pia utaratibu na sheria.
Ndio.
Tunajua soka letu namna ambavyo livyo, wakaamua tu kufuata maelekezo, yani kuelekezwa fanyeni hivi, lakini wao wakafanya sio kwa kuamua katika kufuata utaratibu wao wenyewe.
Hivi sawa.
Maanake tukienda katika utaratibu, tukifata kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara namna ambavyo ilivyo na sheria na misingi yake, maana kwamba ile mechi hakuna sababu yoyote ile ya kuahirisha ule mchezo.
Ehe. Hakuna sababu yoyote.
Hakuna sababu yoyote, hakuna evidence hata kidoncho nasema kwamba timu ngeni kutokufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo husika, mechi iahirishwe. Hakuna hicho kitu.
Sawa, sawa.
Yeah.
Mechi tuseme iliahirishwa. Tutakuja kwenye masuala ya fedha, japo wanasema zile tiketi zinadumu, wanasema hivyo. Tuachane na hivyo. Tuje nilitaka ni tuzungumzie kwenye swala la, au tuje ilili la tiketi kwanza. Tiketi zitadumu, si ndio hivyo? Kwamba shida itakuwepo ni kwenye hasara. Labda utuelezee wewe kama mchambuzi, Swala la tiketi litaweza kurudiwa au itakuwepo ni hasara pia miongoni mwa mashabiki?
Hapana, lazima mashabiki waendelee kupata haki yao kwenye dabi ijayo, maana kwamba lazima namna ambavyo walivyokata watakuja wataruhusiwa kuingia kama kawaida.
Asa.
Na kingine inaweza ikawa pia wakaamua kwamba dabi inayokuja, maanake tayari walishakata tiketi takriban ya watu 40,000, maana kwamba ili kasoro tu kidogo elfu takriban 20 tu kujaza dimba la Benjamin William Mkapa, maana kwamba game inayokuja wanaweza wakaamua mashabiki tu waingie, wale ambao wenye tiketi waingie na ambao hawana asilimia nyingine iwe ni hasara ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara, TFF pamoja na vilabu.
Zinge Sawa, bodi ya ligi tulikuwa tunazungumzia swala la mwisho, bodi ya ligi kuwa na kuingia kwenye mfumo kama unavyosema wewe. Zikaja zikatoka pointi moja moja. Bodi ya ligi ikatoa pointi moja kwa Simba, moja kwa Yanga, habari imeisha.
Hiyo hakuna pointi za mezani kwa staili hiyo.
Sipo
Na hakuna timu ambayo itakayokuwa tayari, maana kwamba lazima wote wataishia kulalamika, maanake kila mmoja atajiona yuko kwenye haki. Yaani ingekuwa endapo mwamuzi kamishna kaingia uwanjani pale sawa, pointi 3, alafu kuna timu ambayo haijatokea sawa, lakini pointi 3 kutokana na mazingira ambayo alivyo, sioni kuna timu itapata pointi 3 wala pointi 1 alafu mwingine akae akubali akae kwa kutulia. Wote wataona kwamba tuna haki ya kukusanya pointi zote 3.
Sawa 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 sawa. Sasa cha kumalizia hapo, kama mchambuzi, kama mwelewa soka kwenye dabi, hebu gusia hapo kwa takriban sekunde hata 30.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba dabi ya Kariakoo ni mechi ambayo kubwa sana barani Afrika, na tumeona pia namna ambavyo ili sakata limetokea, limeenda mbali, mataifa mbalimbali wamekuwa wakizungumza kuhusiana na namna ambavyo huu mchezo umeahirishwa. Yaani mi niseme tu kwamba namna ambavyo hichi kitu kimetokea, uongozi wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara unapaswa kujitathmini katika hili tukio.
Ndio.
TFF wenyewe wanapaswa kuangalia makosa kama yasijitokeze, lakini pia kitu kingine ni kwamba tuache busara, tufuate sheria inasemaje. Tukifata sheria inasemaje, basi mpira wetu utanyoka hivi. Lakini tukitumia busara, mpira huwezi nyoka. Sheria ikifuatwa, taratibu zote zikizingatiwa, tukiacha kufanya kuendesha mambo kimazoea, tutafika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotukosti kwa asilimia kubwa ni unakuta tumezoea kutumia busara na kufanya mambo pasipo kufata sheria na kanuni. Na mfano ukitizama hilo tukio namna ambavyo lilivyo, hakuna aliyetazama ile sheria, maana kwamba mpaka bodi ya ligi wanakuja kuzungumza namna ile tuseme kama imetupwa pembeni, wakatumia busara yao. Simba ingia, Simba tumekubali ulichokiamua, we ni mkubwa, endelea na mambo yako, tutapanga tarehe nyingine.
Ndio. Ni sawa sana imetoka nafsini mwa mtu.
Lakini kisheria ilipaswa moja kwa moja dabi ifuatwe. Kamati ya masaa 72 tunaonaga timu zinapigwa faini, wachezaji wanapigwa faini, viongozi wanapigwa faini, then baadaye sasa ndo wanakuja kupigwa faini waliomzuia Simba kuingia kwenda kufanya mazoezi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa faini.
Yes, kweli. Sawa.
Simba wenyewe labda wakutoa taarifa nao faini.
Faini. Sawa, inatosha, inatosha ndugu yangu.
Kuna onyo kali pia liko ndani yake. Yes.
Kote watapigwa faini. Sawa. Kwa kumalizia tuje kwenye penyenye moja kwa moja afu tuweze kuibukia kimataifa. Tuweze kugusia kipenyenye penyenye katika dabi kwamba ilikuwaje? Ilikuwaje? Rangi ya njano ilikuwaje? Damu ilikuwaje? Mtugusie hapo moja kwa moja tuibuke kimataifa maana muda nao hauturuhusu.
Sasa penyenye ambayo unaweza nikapiga hapa kutokana na namna ambavyo hii dabi ilivyokuwepo hii. Hii dabi ilivyokuwepo hii.
Yeah.
Sasa kuna wachezaji ambao walikuwa wamekosekana. Wachezaji muhimu kweli kweli yani. Sasa viongozi wakaona kwamba hii ngoma hii inaenda kulala upande wetu, tunafanyaje?
Noma, inaenda kuharibika.
Waga sio lazima timu kwenda mazoezini, sio lazima. Kwani tumeona kuna ulazima?
Sio lazima. Eti hamna ulazima.
Mazoezi ya mwisho kwenye hilo eneo nyingi hazifanyi hivyo, lakini mwisho wa siku wapi kwa kupatia pointi 3 pale bana, tutacheza na wakubwa, wakubwa watatusaidia katika hili, tusipokwe pointi 3, maisha yaendelee.
Hamna hata. Tujaribu pale. Mbona nasikia kama vipi hivyo hiyo?
Kuna nyanda mmoja hivi ambaye ameshaaminika.
Ashami.
Aishaaminika.
Kwa hiyo baada ya kukosekana kwake wakaona msintani yenye kutakuwa na tatizo hapa.
Ndio. Ah, hapana. Hii kamera kidogo.
Watu wakafikiria wale wa Burkinabe na wale na wale wa Ivory Coast wanavyotembea na mnelo, wakaona hii ngoma tutengeneze mazingira, maisha mengine yaendelee, tutafanikiwa tu katika hili.
Mm. Ehe. Mm. Mm. Mm, ika hivi. Mm. Eh. Mhm.
Ule ukuta nao pia huko, we shughuli itakuwa
Mm. Hauko wakaona mambo atakuwa sio, isije kawa ikajirudia.
shughuli itakuwa nzito.
Mm.
Kwa hiyo wakaamua kufanya wanavyojua, watu wakafanikiwa.
Mm. Ndio. Mm.
Tunakuja kwao, tunasubiri kuona ijayo itakuwaje.
Mhm. Itakuwaje? Mm.
Manake katika hii ingeondoka na vichwa vya watu shekhe.
Ah, acha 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 acha.
Katika hii ingeondoka na vichwa vya watu shehe.
Eh. Wow.
We kuna mkubwa mmoja aliingia dhidi ya nyuki tu,
Mm. Mm, akaona mbona chapu.
watatu tu wakakosekana hapa nyuma, nyuki wakajipigia wanavyotaka.
Mm.
Sasa sembuse mechi kubwa kama hii, wewe unategemea nini?
Eh. Ah, inakuwa tatizo. Mm. Kwa hiyo pako kote kote wana visababu vyao.
Shughuli nzito. Kwa hiyo tusubiri kuona mwisho wa siku mambo yatakuwaje.
Mm. Mm.
Na unajua kuna ile mnaenda mnachungulia, mnaenda kwa mzee, mzee anawaambia hii hata mfanyeje hapo hamchomoki.
Mm. Vipi mbona nasikia kwenye gari kidogo nasikia pia kwenye gari kulikuwa kuna wazee wenyewe kule.
Mzee fanya mambo yote, fanya liwezekanavyo.
Eh, kidogo nikasikia ile kitu fulani ile inapatikanaga Morombo pale kidogo ilikuwa ipo ndani mule
Sasa hiyo unaambiwa katika ndinga ambazo zimepita pale.
Mm. Eh.
Unaambiwa ndinga ambayo ilikuwa inapaswa kupita ni moja tu.
Eh. Mm. Moja tu. Lakini
Kwa hiyo ile moja sasa wakaamua kuizuia.
waiweke.
Unaambiwa kuna vijana tupu wamejaa huko.
Mm.
Au vijana vipi?
Imekuwaje mbona tujaiwaona kabisa?
Au mnaenda kucheza mechi yenu kwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Hii gari haipiti.
Yeah.
Basi na sisi wengine pia hatuingii.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yakaenda. Bwana, penye nyingine ambayo naweza nikapiga kwa upande
Mm. Tusogezee chap chap. Mhm.
wa mchezaji.
Ndio.
Kuna golie nyanda moja hivi.
Mhm.
Nyanda moja hivi.
Moja. Mm.
Amekuwa bora sana kwenye hii misimu miwili iliyopita hapa.
Ndio.
Hapa Tanzania watu wamemsikia na wamejua uwezo wake.
Mm.
Golie ambaye pia ni wa timu ya taifa fulani ambayo ni kubwa kubwa kweli, afanya vizuri kwenye soka pale Afrika Kusini.
Mm. Mhm.
Kuna kocha aliyekuja kwenye ardhi ya Tanzania hapa akafundisha kwa mafanikio kweli kweli.
Ndio. Mhm.
Sasa pale anateseka na wale makipa wote wawili wale wanaona uwezo wao ni mdogo walioko kwenye timu.
Mm.
Kwa hiyo anasema anamtaka huyu Nyanda huyu.
Mm. Eh. Ah, Unyanda.
Kwa hiyo ana mpango wa kuhakikisha kwamba anakamilisha dili, anambeba na amevutia nayo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo watu wasubiri kuona hapo kwenye mwezi wa 6. Lakini pia penye nyingine ambayo niko nayo, kuna bwana mdogo.
Mm.
Akipiga faulu tu imo.
Eh, ah, sawa, he.
Akipiga faulu tu imo.
Imo, eh.
Bwana mdogo ambaye yuko pale,
Mm. Yuko pale.
yuko kwenye hizi timu kubwa hizi za Kariakoo.
Kidogo kiuno kinamsumbua sumbua.
Sio huyo.
Tuendelee. Sio huyo. Ah, yule mwingine yule upande wa pili afu akasogea.
Sasa wajelajela.
Eh. Mm.
Wajelajela mpaka mitaa Kariakoo.
Mhm.
Akipiga faulu tu imo.
Imo. Ah, sawa.
Sasa wajelajela mpaka Kariakoo, pale Kariakoo akipiga faulu tu imo.
Mm, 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 mm. Imo.
Sasa hivi hapatipati, yani hapatipati sana nafasi sasa hivi, yuko tu ametulia.
Mm. Nafasi ya Mm.
Sasa kuna wazee wanamtaka.
Mm. Eh.
Kuna timu moja hapo hapo Dar es Salaam hapo.
Hapo hapo.
Wameonyesha nia ya kumhitaji bwana mdogo.
Ya kumtaka. Mm.
Sasa wakati wanamhitaji, sasa kuna yule mtoto yuko kwenye hiyo timu.
Mm. Ah, ehe.
Mtoto wa mashuti ya mbali.
Mm.
Mtoto wa Kizenji.
Eh, wa Kizanzibar kabisa.
Sasa
Mm.
nao akasema sasa sisi tunawapa huyu, alafu huyo aje huku.
Mm.
Kwa hiyo tulimalize hili dili.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunasubiri kuweza kuona.
Mm.
Alafu kuna Nyanda.
Mm. Ah.
Kuna goalkeeper mmoja hivi.
Mm.
Kuna goalkeeper mmoja hivi alikuwa na injury, alafu akawekwa kwenye hiyo mechi ambayo ni kubwa, alafu akadhalilika kwenye hiyo mechi, mpaka leo tunaona anapitia msoto haswa.
Mmoja hivi, eh. Ehe. Mm. Ehe. Eh. Sana, ehe. Mm.
Kwa hiyo huyu bwana mdogo akipiga faulu imo na huyu Nyanda wote wataenda humo, alafu mtoto sasa atakuja huku na kitita cha fedha.
Mm. Mm. Eh. Mm, anaenda.
Unaambiwa huko ni vigelegele tu namna hii.
Sawa. Mm.
Yaani Wanaojua sasa hiyo bata ni vigelegele tu namna hii.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona mtoto atacheza pale ama vipi, na wanaamini wakimpata mtoto shughuli imeisha.
Sawa. Shughuli imeisha pale kwa sababu mtoto naye mashuti yake ni hatari sana. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumetizama habari za kitaifa tukizungumzia sakata zima la dabi ya Kariakoo. Nadhani utakuwa umeweza kufahamu kwamba ni kipi ambacho kilikuwepo, lakini tuweze kusubiria taarifa rasmi ambayo itaweza kutokeza. Kwa hiyo ipo hivyo kwamba mchezo ulikuwepo chezo, lakini kutokana na sababu za hapa na pale mwishoni imeshindwa kufanikiwa kuweza kuchezwa. Lakini mchambuzi wetu hapa Eric K Imani ameweza kutujuza vema kabisa vizuri zaidi. Tusubirie tamka, alafu moja kwa moja tutaweza kukujuza. Moja kwa moja tunaibukia kimataifa, tutaweza kusogeza kwa haraka haraka kwa kweli kweli, kwa sababu muda nao umetutupa mkono. Ilichezwa michezo mbalimbali mingi kweli kweli. Ilikuwepo ni mingi kweli kweli, lakini tutagusia baadhi.
Jana pale OT pale Manchester United jana.
Ilikuwepo mengi. Man U aliweza kukipiga na Arsenal. Man U akiwa nyumbani bana ameweza kuibuka kwa suluhu ya 1-1. Naona wametoshana nguvu sasa. Lakini Tottenham Hotspur likipiga na Bournemouth walitoka 2-2. Chelsea aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Leicester City. Getafe na Atletico Madrid 2-1, Getafe akiwa ameibuka na ushindi. Real Madrid nao waliweza kutikisa nyavu pia kwa bao 2-1 dhidi ya Rayo Vallecano. Athletic Club 1 na Mallorca 1, na mengineo mingi kweli kweli. Naweza kuzungumzia La Liga hapo na ya kule Spain na pamoja na Premier League ya England kule.
Premier League ya.
Yes, tuweze kugusia michezo miwili hapa tu kwa sababu nao muda umetutupa mkono. Tuanze na wa Man U na Arsenal.
Manchester United jana akiwa kwenye dimba la OT, bonge moja la mechi ambayo ilipigwa kwa siku ya jana.
Ndio.
United tunajua changamoto ambazo wako nazo, wako nafasi ya 15, wanahitaji kusogea juu.
Ndio.
Arsenal washika bunduki. Changamoto ambayo kwa siku ya jana walikuwa wameendelea kuipata ni kuwakosa wachezaji wake muhimu kama wakina Bukayo Saka ambayo walikuwa wako injury.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuja kuona kwa namna ambavyo Arsenal wanakosa wachezaji wake muhimu, inawapa changamoto sana kuendelea kustable kupata ushindi katika kila mchezo.
Ndio.
Manchester United jana mechi ilikuwa upande wao kwa asilimia kubwa sana. Walikuwa wana deserve kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo imeendelea kuwa kama unaweza ukasema kama sio bahati, lakini ndo hivyo. Manchester United changamoto ambayo wanapitia ndio imewakosti pia katika mchezo wa siku ya jana, manake ni moja kati ya mchezo ambao walikuwa na kila sababu ya kuweza kupata ushindi, namna ambavyo walivyokuwa wameingia katika mchezo wa siku ya jana. Unaona kama vijana wa Amorim jana walivyoweza kujituma, lakini Mikel Arteta namna alivyoingia pia kwenye mchezo wa siku ya jana, moja kati ya kocha ambaye anaonekana anabadilika badilika, japokuwa amekuwa hana mafanikio kwenye kuelekea kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza.
Ndio.
Na nampongeza sana David Raya, goalkeeper wa kikosi cha Arsenal. Jana alifanya saving nyingi nzuri za maana, saving ambazo kwa siku ya jana tungesema kama si uwezo wa David Raya, basi jana Manchester United wangefanikiwa kuvuna alama tatu dhidi ya timu ya Arsenal.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Arsenal, changamoto ambayo wanapitia kwa hivi sasa ni injury, wana wachezaji ndio wengi wadogo wadogo.
Ndio.
Kuna kauli zimekuwa nyingi kuhusiana na Mikel Arteta kwamba uwezo wake umefikia hapo, namna ambavyo ameanzisha project ndani ya Arsenal, mpaka kaifanya Arsenal imekuwa kwa hivi sasa ikicheza kwenye top 4 kwenye kuelekea ubingwa, kwamba akili zake, uwezo wake, wengi wanakuambia kwamba umeishia hapo. Hivyo wanahitaji sasa Arsenal kupata kocha wa makombe. Lakini pia kuna namna ukiangalia aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Arsenal, unakuja kuona ndio ni wachezaji wengi wazuri wadogo wenye uwezo ambao ni wa saizi ya kati, yani bado hawajawa matured kwa kusema kwamba hawa wana uwezo wa kucheza kimkakati kwa ajili ya kukupa makombe. Unaitazama kama Liverpool ya kina Mo Salah, unaona namna ambavyo wanacheza mechi zao, wanaamua kabisa mechi hii ndio ni ngumu, kikubwa tupate pointi tatu, tuhakikishe kwamba tunaenda kubeba ubingwa.
Tupambane tupate pointi 3, ndio.
Ndicho ambacho wanapitia Arsenal.
Sawa.
Manchester United haina haja ya kuwachambua sana, maana matatizo yao tunayajua.
Tunajua yale yale, si ndio hivyo? Sawa, moja kwa moja tumalizie Chelsea na Leicester. Muda umetutupa mkono kweli kweli.
Chelsea akiwa darajani kwa siku ya jana anapata ushindi wa bao 1-0, pointi 3 ngumu sana.
Ndio.
Tunaipongeza Leicester City jana, namna ambavyo wameingia katika huu mchezo, waliweza kuonyesha bonge moja la mechi wakiwa kwa ugenini, japo mechi tunasema kwamba hawajafanikiwa kushinda, lakini walitushow mechi ambayo ilikuwa ni mzuri katika aina ya mfumo.
Ndio.
Walikuwa wanaenda pamoja, wanashambulia pamoja, wanarudi wana defense kwa pamoja, na kama wasingecheza katika staili hiyo basi pengine tungeweza kuona hata idadi kubwa ya mabao.
Ndio.
Issue sio Chelsea jana kufanikiwa kushinda.
Kushinda.
Issue ni aliyekosa penati.
Ni nini? Kwamba shida tatizo liko wapi? Kwamba tatizo kwake liko wapi kwa kukosa penalti?
Yaani kwamba tunakuja kuona kwamba hata hapa Bongo tumekuwa tukilaumu kwamba watu wanakosa penati, lakini tunazidi kuona wachezaji wengi wenye ubora mzuri, lakini wanakosa penati.
Penalti.
Tumeona hata tunazidi kuona hata wachezaji wakubwa kama kina CR7, kina Lionel Messi wanacheza vizuri lakini mwisho wa siku anapata penati na anakosa.
Ndio. Wameshawahi kukosa penalti.
Kwa hiyo kibongobongo tusiishie kulaumu sijui Aziz Ki anakosa penalty, sijui nani kakosa penalty.
Sawa bana, tumalizie tu hapo. Na mtazamaji wa Gift Online TV, ni kushukuru kwa kuendelea kusalia na kukaa nasi, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukujuza yale yote yaliyo mazuri. Kwa siku ya leo Zoom Sport hatuna la ziada, lakini endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vitazidi kutoka na ambavyo pia vipo, unaweza ukavifuatilia ukaweza kufahamu mengi yaliyomo ndani ya Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini tulikuwa na mchambuzi nguli wa kimichezo, unaweza muita Eric Keyman. Unaweza pia ukamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kama Eric.
Eric Keman TZ.
Sawa, kushukuru, bye bye.